Naomba nikwambie kitu kimoja bwana, leo naomba nikusimulie kuhusu wanawake. Wanawake ni watu fulani ambao la kwanza wana fadhila, hawajui wapi walipotoka, hawajui wapi wanapokwenda. Nilikuwa na mwanamke nimeishi naye takriban miaka 5. Tulipendana sana, alinipenda sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanamke anazidi kubadilika. Anazidi kuonyesha makucha yake kwamba wapi alipotoka na wapi anapokwenda. Upendo wote aliutoa pembeni. Hakujali wapi nilipomtoa, hakujali wapi ninapompeleka, malengo yangu yanapofika. Zaidi kilichoniuma, akatoroka mpaka pale nyumbani kwangu, akaenda huko yeye anapotaka kwenda. Sasa hivi anaona mimi kama lulu, mimi kama dhahabu. Alitovuga jicho langu, mboni la jicho langu limeumia kwa kipindi kirefu. Kidonda ndani ya mtima wa moyo wangu umechibuka kwa kipindi kirefu sana. Kovu lake alipo, kovu lake alitafutika. Kikubwa pale ninapoumia, tone la damu linalodondoka kila siku, kila mtu na watu wote wanasimulia kuhusu tone lile la damu. Kiukweli tone la damu yangu litapotea kwenye maji yalidondoka. Hata kama bahari ni kubwa kiasi gani, tone la damu lililodondoka pale basi litaonekana na litapatikana na litarudi tu katika himaya yangu. Naomba niseme kitu kimoja. Usimwamini mwanamke. Usimwamini mwanamke kwa asilimia yoyote, kwa sababu muda wowote na wakati wowote anaweza akapindua meli. Muda wowote na wakati wowote anaweza akapindua meli. Mwanamke sio rafiki. Mwanamke sio rafiki. Mwanamke sio rafiki. Kwa watu wachache waliokumbana na vitu kama hivi, watakwambia mwanamke sio rafiki. Mwanamke unamsomesha, mwanamke unamtafutia mtaji, unamfungulia duka labda la nguo, let's say. Mwanamke unamfungulia bodaboda, lakini anakwenda kutembea na bodaboda. So that's why mwanamke sio mtu. Lakini jua kwamba pale kidole chako kilipojikata, tone la damu linalodondoka kwenye ule mto, hata kama ukiwa unatiririka maji kwa kiasi gani kasi, lakini tone lile la damu kama ni haki yako, basi damu ile itakuwa ni haki yako. Usimwamini mwanamke. Wewe unaniangalia sasa hivi, usimwamini mwanamke. Mwanamke anatakiwa umwamini ni mama yako mzazi tu. Mwanamke hana fadhila. Hata kama amekuzalia mtoto, hana fadhila. Hajui maisha. Hajui maisha, wapi anapokwenda, wapi anapotoka. My God. Mwanamke afadhiliki. Naomba niseme pointi ya mwisho kwamba mpende mwanamke, usimwonyeshe. Mjali mwanamke kwa vipimo. Pili, usimpe siri mpaka ya ndani yako. Alamsiki.